Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Allahu akbar.
Mjomba, nilikuwa nimeshaweka moyoni kuwa nimraruerarue, nimwache nusu kufa, alafu nikimbie. Mwanamke sio wa kunidharau hivi mjomba.
Hapana mjomba, usifanye vitu vya kijinga sana. Unajua mjomba, siku zote wanasema kuwa hasira ni hasara. Mwanaume sio mtu wa kuweka hasira sana. Ukiwa na hasira nyingi sana, utakuja ufanye tukio mbaya itakaye kufanya wewe hata ujutie kwenye maisha yako. Siku zote wanasema kuwa mvumilivu hula mbivu. Unajua kwa nini? Na jua linawaka linatofautisha mchana na usiku. Mjomba, acha kuwaza vitu vya kijinga ambavyo vitakufanya uishi muda mrefu sana gereza. Sijui unanielewa mjomba.
Asante kwa ushauri wako.
Sawa, nishukuru sana kwa sababu unavyokuja kuchukua ushauri kabla hujafanya tukio. Nikushukuru sana kwa hilo mjomba.
Aya, baki salama.
Sawa, safari njema.
Hivyo mwanaume, unanichukuliaje wewe? Sikiliza nikwambie, mimi sio mwanamke za mama kivile unavyodhania. Siku hizi maisha ni 50-50. Sisi sote kazi sawa, kama iwe nginja nginja na iwe nginja nginja.
Sikia nikwambie, mimi usinichukulie poa, sawa? Pengine unaniona nimepoa alafu nataka kunichukulia mtu wa hizi, si ndio? Mimi sio mtu wa hivyo. Tulia, eti tujenge. Hivi nashangaa wasichana wa leo. Hamjafundwa. Ndio maana mnakuwa na upumbavu kwenye ndoa zenyu.
Eti ndoa? Kwa ndoa gani unayozungumzia wewe? Hata nyinyi mlishaga kaa kwenye ndoa zenu hivyo hivyo. Haiwezekani mwanaume anakaa kama bata. Mmoja tu amepoa. Shia.
Aha. Mbona sasa unatoa siri za ndani? Hivi kweli zinacheka kichwani? Ha?
Na huyo mjomba nitamuelezea kuwa wanaume mnatusababishia shida kwenye ndoa.
Sawa, kesho tutakuja kumuelezea mjomba.
Sawa.
Wasichana wa leo.
Umeona sasa ulichokifanya?
Nimefanya nini? Mbona sikuelewi?
Unajifanya hata hujui kidogo. Unajua jana nilienda kwa mjomba wako kumuulizia kuhusu usichana wangu. Unajua nini alichonielezea?
Naitikia sasa wito wako.
Hivi mjomba, ikibainika msichana amevunja usichana wake, kuna haja ya kuingia kwenye ndoa?
Mjomba, unajua msichana akivunja usichana wake na kabla hajaingia kwenye ndoa, basi Amemvua baba yake nguo. Kijana asije akakulahai kwa maslahi yake ili akuvunjie usichana wako. La hasha.
Umeona jinsi nilivyomkosea babangu?
Basi mpenzi, yameshatokea. Sikuwa nadhamiria. Nisamee basi.
Sawa, nichukulie kama nimekusamea. Unaweza ukanirudishia usichana wangu?
Basi mpenzi, sitaongeza kufanya kitendo kama hicho. Vipi, umenisamee?
Sawa.
Mpenzi, kama umenisamee, basi ungeniruhusu niweze kupiga tu leo siku ya mwisho.
Koma kabisa. Kwenda kaupiga kwa huyo mke wako na sio mimi. Mwanaharamu mkubwa wewe.
Baba, naelekea shuleni.
Sawa mama. Usome ili uelewe na sio kuelewa ili usome.
Unamaanisha nini?
Unajua mwanangu, hakuna kitu kigumu sana kama shule. Najua ukisoma vizuri na mimi ili nikafanyikiwe. Lakini ukija tofauti, kiukweli mama, utakuwa umeniua tu kwa pressure.
Kwani unanisomesha ili unitegemee?
Ndiyo mama, ndo sisi kabisa.
Hey, ninyi ndo wale wa baba mnawasomesha wanenu ili mje mwategemee.
Sawa mama, sawa. Nimekuelewa sana, sawa. Wewe elekea shule kwa sababu mimi imeonekana kuwa nimeomba bila hata kutereka. Sawa mama, elekea shule. Ukiwa na mtoto kama huyu, si afadhali umtoe kafara ili uwe tajiri kuliko kukaa na mpumbavu kama huyu kweli. Sasa hawa ndo watoto gani? Mungu wangu, hiki kizazi Mungu utuepushie hii nusura. Samahani mjomba, hicho nachovaa ni nini?
Nilichovaa wapi?
Kichwani.
Lakini mjomba, wewe si umeishi mjini?
Kule nilikosa kumuuliza, ndo maana nataka kujua hiki anachovaa ni kofia au ni mwanamke aliyekuwa na ulemavu wa nywele.
Ni urembo tu.
Na hizo nguo kuwa fupi?
Ni urembo pia.
Kwa hiyo mjomba, wewe umeamua kuwa na mwanamke wa design hii. Huoni sasa ukizaa mtoto akawa kama mama yake itakuwa kosa? Huyu kadiri anavyovaa hatakikani kuja huku.
Hizo ni pigo za kimjini mjini tu. Naona sio kosa.
Kama kwenyu nyinyi siyo kosa, kwetu ni kosa. Huyu kadiri anavyovaa hastahili kuja ukweni.